Hapa msemo nyanya asio.
Justina, kabla ya kwenda kwake Aoko, Justina, tukienda mapumzikoni ulikuwa umezungumza kwamba uko tayari kuolewa na huko tayari kufungua pochi, lakini resolution zile zako legit tunazosema pia sisi wanaume tuna zetu. Mwaka huu tumesema tarehe 14 mwezi wa pili tukienda katika kongamano la wanaume hatufungui pochi wapo mwanamke pia atafungua.
Men's conference.
Wale wanaume washindwe kabisa. Hata naweza wakemea kama demon. Washindwe kwa jina la Yesu. Mwanaume ni kuwa na authority. Mwanaume mwenye anataka kuheshimiwa. Mwanaume, wacha nikwambie, mnataka tulengeze sana. Si unajua? Mnataka tulegeze, tuwe wazuri, tuwe wapole. Provide. Be a man, be responsible. Be a man. Being a man is we mwenyewe si ndio unakatia? Kwani mimi ndo nakukatia nikupe hela?
Twakatiana.
Hapana, hii pochi yafunguliwa na wale wanawake ambao wanakatia watu bana. Ukiona wewe mwanaume unapewa na mwanamke pesa, jua ya kwamba yule mwanamke kakununua wewe. Lakini mwanamke legit ni mwanamke wa kutendekezwa na gift. Kama mwaka huu nimesema mwanaume asipoleta gold, Mercedes Benz, vitu kama helicopter, yani vitu za maana. Kama ni nguo, mimi nimekuwa nikivaa kanguo hivi ka 50K. Ni surprise, surprise, surprise baby. Dubai.
Wewe utaua wanaume wenyewe.
Kwa nini?
Kidogo Aoko.
Pressure gani? Vitu mzuri zapaswa kuletwa hii set.
Aoko, naona ulimi unamwasha.
Hiyo si Ukristo. Hiyo si Ukristo. Wewe ndio unafaa kukemewa kabisa. Na ukiendelea na hiyo tabia, ukiendelea na hiyo tabia, bado utaendelea tu kutoa kumamia.
Mpe nafasi akujibu.
Hakuna mahali utapata bwana. Mwanamume ndio ni authority, a man is responsibility, lakini pia mwanamume ni tabia na utu. Mwanamume si poverty elevation scheme. Ati hapo ndio unataka kupeleka shida zako zote. Hapana. Wewe kama Mkristo najua unajua Biblia inasema nini. Haitaki wanawake ambao wako lazy. The Proverbs 31 wife, najua unajua the virtuous woman. Kwa hivyo lazima mwanamke pia ni tabia, Justina. Pengine ndio maana unawatafuta mtandaoni.
Mwanamke ni tabia.
Na unajua wewe ni mwanamke mashuhuri na kwa hivyo wanaume wanafaa kuwa wanakuja, lakini hawakuji sababu
Wamekuja wengi lakini hawafikii pesa yenye nataka, yani hawajafika bei.
Hawajafika bei.
Basi
Wacha nikueleze, kuna kitu moja unapaswa kuelewa.
lakini wanataka kuolewa, wanataka kuolewa.
Naam.
Hata kama umeokoka, Yesu ni Bwana, si uende tu uolewe na anybody. Unapaswa kuwa na yani tukienda kujenga nyumba tuna strategy. Kila kitu, hata nikiimba, nikienda studio najuanga naimba message gani. So hata wakati unatafuta mume, natafuta mwanaume mwenye naelewa natafuta nini. Natafuta mwanaume mzuri.
Lakini lazima utafute mwenye pesa.
Natafuta mwanaume ana hela, kwa sababu asipokuwa na hela nitamsumbua, nitakuwa nagging na tutakuwa na shida. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mwanaume asipo provide kwa nyumba,
We waleta nini? We
Ngoja
Wewe leta nini
waleta nini?
kidogo kidogo, hata
Justina?
mi mwenyewe nafanya kazi, ndio sababu nataka mwanaume ana hela.
muuliza naleta nini Justin.
Na
Mi mwenyewe ni king'ang'anizi, so sitaki mwanaume mwenyewe kila siku namfuruta.
hela kiasi gani? Hela kiasi gani?
Haya, ngoja
Hela sio
Kidogo.
kidogo, ngoja kidogo.
hawa helikopta ni wangapi?
20 kidogo kidogo.
Hawa wakuleta gold ni wangapi?
Ehe. Haya.
Na hii uchumi ya sasa hawa wakuleta helikopta na
Wakuleta nini?
Haya, hapa naona watu watapigana.
gold ni wangapi?
Wacha nikuambie, kuna mtu anataka kujenga mansionette, atajenga tu, una understand?
Ehe.
Chochote unahitaji kiko. Kuna wanaume wana hela tu hii Kenya, wacha
Wako
Haya, kidogo
nikwambie.
wapi Justina?
Justina, niko na swali.
Sababu wewe si mwanamke wa miaka
Naam.
Wapo
21.
Haya,
wengi,
Wewe si mwanamke wa
kidogo nyono.
wanaendelea kuja na wafanya peti.
miaka 21.
Aoko.
Kwa huu mwaka wote mpaka umefika hapa mbona
Ewo.
Wacha Aoko amalize.
hujawapata?
Wacha Aoko amalize.
Haya.
Justina kidogo,
Hawakuongea.
Haya.
Aoko amaliza. Naam, kuna hoja.
Amemaliza hata na kunywa maji. Niko na swali kwa Justina.
Naam.
Mwaka 2020 ulisema bado unataka wanaume wenye pesa.
Na ulisema ni mwaka wako.
Hawakutokezea. Mwaka 2021 wimbo ukakuwa ni ule ule.
Wacha nikueleze.
Akasema mwaka ni wake.
Kidogo hawakutokezea. Mwaka 2022 umesema kwamba utolewa. Je, unaona kwamba labda ni tatizo hili ambalo unasema kwamba unataka mwanaume ako na pesa, alafu sijui yani.
Kitu yenye imezuia mimi kutokuolewa hiyo 2020 na 2021 ni kwa sababu corona ilikuwa. Corona tukawekwa lockdown, tukawekwa curfew, una understand? Hakuna kuonekana. Shape yangu hii nzuri hamna mtu ameona. Hii uso yangu mzuri hivi napiga luku kama hii, nawekelea maski, nani ataniona? Mwanaume, kuna wanaume tuliambiwa, kuna wanaume wanapenda kuona mguu. Sasa umejifungia kwa nyumba ataona saa ngapi? Kuna mwanaume anapenda kuona shape, shape, aone shape, yani aone muonekano. Hakuna mtu wa kuona loft, tuko lockdown. So now this is the year, man. This is the year, my year to get married, to get the right man.
Kidogo kidogo, Kadzo.
sasa ngoja nikwambie.
Kadzo, naona wewe ndio utatuokoa hapa, maana maji yametibuka hayanyweki.
Hapa naona
Naam.
Justina, Hongera sana kwa shepu, kwa mguu, kwa
Mom.
Aya, ngoja zungumze.
macho, umetoa macho, waonekana.
Ngoja zungumze.
Hongera sana. Lakini yule mwanamume mwenye hekima na adabu haviangalii hivyo.
Kabisa, shukran.
Haviangalii. Na huyo mwanamume unayemtaka wewe wa mahelikopta wa ma 50,000, kama hutaenda kumtafuta Nigeria basi ngoja maiti.
Ah.
Maiti utapata.
Mama.
Maanake maiti achangiwa, avalishwa, apandishwa ndege zikienda.
Sikiza mawaidha ya Kadzo.
Natafuta nini mimi?
Naam.
Nimpate yule mwenye pesa. Ni sawa? Hivyo kama unavyosema wewe. Mwenye ana kila kitu wewe ndo unataka. Hivi vitu sawa.
Sitaki mwanaume ana struggle yani.
Hivi vitu unajua umevipata wapi? Maanake wengi hawajavipata kwa njia ya sawa. Usije ukatafuta vitu vikaja vikakutumbukia nyongo nyanya. Manake mtu anaweza enda kufanya kitu akipate aja kuharibu. Si yule anataka ndege, basi wacha nifanye hii ya ndege, alafu huo mwisho wako. Unaelewa? Sasa mimi nataka na ukitumia hii njia yangu ninayosema utapata mume haraka sana.
Hata kesho.
Tafuta mume ambaye anamcha Mungu na mume ambaye riziki itatoka kwa Mungu.
Naam.
Na mume atakayekupenda wewe na wewe umpende, nia zenu zishikane, muishi maisha mazuri.
Safi.
So mama, tusitafute mtu ana hela.
Lakini pesa zinakuja bwana. Pesa zinakuja mwanangu.
Tusitafute mtu ana hela.
Nyota yako na nyota ya yule bodaboda zikishikana mtajenga.
Mama, ukasema mtu wa bodaboda jameni.
Huwezi olewa na bodaboda.
Bodaboda bwana ana miguu na mikono.
Justina, huwezi olewa na bodaboda.
Usinielekeze huko.
Unaona?
Hapana.
Lakini wewe unataka nimekupa
Kiwango kimechange.
Kiwango kimepanda.
mfano.
Level mama.